Kwa hiyo taarifa. Sasa hivi mtazamaji, tuingie katika masuala ya elimu, na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameongeza muda wa kutuma maombi ya mikopo ya elimu ya juu na ufadhili wa masomo ya mfuko wa vyuo vikuu kwa wanafunzi kwa mwezi mmoja hadi Oktoba tarehe 7 mwaka 2023. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano, Machogu alisema kuwa ni wanafunzi 156,532 pekee ambao wametuma maombi ya ufadhili wa masomo na mikopo kati ya wanafunzi 265,000 waliotarajiwa. Ripota wetu wa masuala ya elimu Rukia Bule sasa anaarifu kwa kina.
Watahiniwa wengi wa KCSE wa mwaka wa 2022 wanaojiunga na elimu ya juu wanaweza kupata ahueni. Wizara ya Elimu imeongeza muda wa maombi ya mkopo na ufadhili wa masomo kwa vyuo vikuu na vile vya ufundi kutoka Septemba tarehe 7 hadi Oktoba 7 mwaka huu. Katibu wa Baraza la Mawaziri la Elimu katika taarifa yake alisisitiza kuwa kwa mtindo huu wanataka kuhakikisha kuwa hawaachi nyuma mwanafunzi yeyote.
There are some universities that have not yet opened. The university is opening in October, so their students may not have gone to apply. So some of these students are the ones we are giving an opportunity.
Katika taarifa hiyo, Waziri Machogu alifichua kuwa hadi kufikia Jumanne Septemba 5, wanafunzi 156,532 walikuwa wametuma maombi ya ufadhili wa masomo ya hazina ya vyuo vikuu na bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB. Hiyo ni kati ya wanafunzi 265,000 waliowekwa katika huduma uteuzi wa nafasi za vyuo vikuu vya Kenya KUCCPS.
Our throughput is about 10,000 a day. And that if it can be maintained, it means that by tomorrow we should be somewhere like almost 170,000 or thereabout, meaning that we have only about 100,000 maybe now to go. And we know it is not everybody is going to come over. That gives a number of about 60%.
Dirisha la maombi lilifungwa tarehe 31 Julai mwaka huu. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi bado wanapata wakati mgumu kutumia mtandao huo kutokana na msongamano.
You are far from the offices, then you are contacting to get assistance on the same. Well, the process is quite slow because you can find maybe the deadline is nearing, but the responses are quite slow.
There was an issue initially of load balancing between us and our service providers for where our servers are. So balancing that with about 20,000 sessions at one time, at one go, became a real problem. However, we have completely now resolved that between us and our service providers. We have been able to do load balancing quite well.
Ili kurahisisha maombi, serikali imeondoa sharti la kupata kitambulisho cha taifa kwa wanafunzi walio chini ya umri wa miaka 18 wanaweza kuomba mikopo ya HELB.
At times, you could have a very recent ID where when you go to IPRS, you cannot be able to get the ID, although the ID physically is actually there. So actually it behoves on HELB to be able to tell the Bureau to update the IDs with IPRS for faster tracking.
Wanafunzi wanaohitaji usaidizi katika mchakato huu wameombwa kutembelea kituo chochote cha huduma ambapo watasaidiwa na wafanyakazi wao. Rukia Bule, NTV.
Mtazamaji, umewadia.